Manze mimi sijai achwa na dem juu ya a very silly reason like that. Imagine alipata nikiosha shati yangu ya Manchester United na sabuni ya Ushindi.
Wewe.
Hebu nakucall.
Jana.
Ah, landlord.
Namna gani? Wewe ni yule wa 202, eh?
Eh, ni mimi.
Niliona uliweka kitu.
Eh, niliweka.
Lakini hukuweka yote ama ni ulikuwa ni huku ulisahau kuniambia utaongeza?
Niliweka yote, si nilikuwekea rent yote.
Ya February.
Eh, ya February si niliweka yote.
Hapana, haujaweka yote, kuna kitu umetoa hapo. Haujaweka ile unawekaga. Kwani ni namna gani?
February inakuanga na 28 days. So sikuweka ya hizo 2 days zenye zilikuwa zimebaki.
Hiyo ni upuzi gani unataka kuniambia wewe? Eh? Unajua nimekuwa landlord miaka ngapi ukiniambia hiyo umekuja juzi hapa town unaniambia ati unatoa mwezi ni mwezi. Mwezi ni mwezi, sitaki kujua.
Hey, utatafuta kitu ya kufanya wewe. Kwani kila siku unashindaga umetegemea hizi nyumba zako? Malandlord wengine wametafuta vitu zingine wanafanya. Actually kukuwa landlord inafaa kukuwa side hustle. Hata sijui kwa nini landlord mwenyewe ndiye anakuja kuchukua rent, unafaa kuwa na caretaker.
Siamini nimekaa hapa unikeleleche wewe. Wewe unajua nini kuhusu landlord na mkuu na nyumba wewe?
Wewe wacha.
Unadhania kujenga hii nyumba ni mchezo? Hii ni kazi kidogo hapa nimefanya.
Najua si mchezo lakini si utafute kitu ingine.
Yes?
Watu wengine huko wenye wako na manyumba wanafanya kazi zingine.
Wewe tutaangaliana na wewe vizuri. Wewe tutaangaliana na wewe. Sitaki hiyo na nimeenda kufunga hiyo nyumba, sitaki na nonsense.
Ah, wewe wacha unanisumbua. Sasa unafunga on what conditions?
Kwani
Si mimi nimekusha kulipa rent.
on conditions you haven't fulfilled the agreement.
Wewe tafuta kazi ingine.
Mwezi ni mwezi.
Tafuta kazi ingine unaweza fanya. Unasumbua watu sana.
Wewe ni mtu umeona wa kucheza na yeye. Utapata kufuli hujaiona hapo.
Landlord na yeye sasa. Si mimi nililipa ile ya 28 days.
I mean, kama uleti hiyo pesa u nonsense.